Dakika 5 tu nimesubiri majibu na tayari nimepata majibu yangu hapa. Kama unavyoona damu yangu iko salama. Maana yake ni nini? Maana yake ni jilinde zaidi.
Ni mkuu wa wilaya Handeni Siriel Mchembe akitangaza majibu yake baada ya kupima afya Disemba mosi kwenye maadhimisho ya siku ya Ukimwi duniani wilayani humo, na kusema kuwa halmashauri ya wilaya Handeni taarifa yao inaonyesha jumla ya wananchi waliopima ni 24,961, kati yao wanawake wakiwa ni 12,552 na wanaume ni 12,400. Hii ikionyesha wanawake ndio hujitokeza zaidi kupima afya zao kuliko wanaume ambao huchepuka.
Wanaume wanaongoza kwa kuchepuka. Wanaume ndio changamoto kubwa ya maambukizi ya VVU, alafu hawataki kutumia maelekezo ya wataalamu. Wanawake wameonekana kuwa kundi linaloathirika zaidi na ugonjwa wa ukimwi kuliko kundi la wanaume. Lakini hii, Mheshimiwa Mwenyekiti na meza kuu, ni kwa sababu wanaume hawataki kupima. Kwa hiyo niwaombe wanaume, yale mambo mke wako akienda kliniki akarudi amepima, unamwambia ukoje, uko salama? Ah, basi nami niko salama. Hamna. Hawa wanaume tuwaombee sana, shetani anawatumia sana.
Hata hivyo, mganga mkuu halmashauri ya mji Handeni Dr. Faisali Saidi amesema katika halmashauri hiyo bado kuna unyanyaswaji wa kingono ambao pia unasababisha maambukizi ya ukimwi. Kwa mwaka huu jumla ya mimba 44 za utotoni zimepatikana, huku baadhi yao wakiwa pia wamekutwa wameathirika.
Kuna changamoto ya unyanyasaji wa kingono ambayo ipo katika wilaya yetu ya Handeni, ipo ndani ya halmashauri yetu ya Handeni. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwenye eneo hili mpaka kufikia leo mwezi wa 12 tarehe 1, tunao watu 79 ambao wameripotiwa kunyanyaswa kingono ikiwemo kubakwa. Hawa tunazungumza ni watoto ambao wameripoti kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya na wakapatiwa matibabu, wakapatiwa huduma kulingana na matatizo yao yaliyowakuta.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Handeni Saitoti amewataka wananchi wa eneo hilo kujitokeza kupima bila kusubiri siku maalum, kwani kwa kufanya hivyo itawezesha serikali kujua idadi walioambukizwa na kuwasaidia kupata huduma.
Tuweze kutengeneza takwimu ambazo ni sahihi, ili hata tukiwa tunahitaji misaada mbalimbali basi tujue ni kutokana na takwimu gani. Tujitokeze kupima ukimwi. Kujua hali yako ya afya ni jambo muhimu sana, ili uweze, kama utagundulika una virusi hivi vya ukimwi, tayari serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan imeweka utaratibu mzuri kwa ajili ya watu ambao wamebainika na magonjwa haya kama ya ukimwi.
Mwanafunzi wa shule ya sekondari Kwachaga Rehema Rajabu amesema changamoto ya kifamilia ikiwemo maskini unaosababisha kukosekana na huduma za uhakika kwenye familia pia huchangia katika swala la maambukizi.
Yaani baadhi ya wazazi wetu wanafanya wanafunzi yani tuseme kama wanatuuza. Hawaangalii, yani wakuta labda mwanafunzi katoka shule, wakuta kachoka, njaa inamuuma, unadai chakula, anasema chakula hakuna. Tena kwa wazazi wengine wasiojielewa, hawafai kuambia nenda katafute, au unakaa huko anakuja anakuambia mtoto wake nisaidie la mboga, kama yeye anavyotegemea, anamwambia mtoto nisaidie la mboga, anategemea ametoa.
Hata hivyo, katika halmashauri ya mji Handeni maambukizi ya virusi vya ukimwi yameonekana kushuka kutoka 5% ya mwaka 2019 mpaka 3 kwa mwaka huu. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.